Maandalizi ya mchezo yanakwendaje mpaka hivi sasa, mchezo wenu dhidi ya Young Africans, nyie mkiwa kama wenyeji wa mchezo?
So far so good, maandalizi ni mazuri sana. Timu iko imara, kikosi kiko imara na tuko tayari kupambana na Yanga, na pointi tatu za Yanga ni tamu kuliko pointi tatu za timu nyingine.
Mwenyekiti, kumekuwa kuna sintofahamu ya uwanja ambao utachezwa mchezo wa Polisi Tanzania dhidi ya Yanga Sports Club. Mwanzoni ilikuwa ni Ushirika Moshi, lakini kuna watu sasa hivi wanasema kwamba mchezo utakuwa Arusha, wengine wanasema Karatu. Tuweke sawa kwenye hili ikiwa nyewe ni wenyeji wa mchezo huo.
Mpira huu una taratibu na taratibu zake, kuna home and away. Na katika ile home and away wanakupa nafasi ya kuchagua game tatu kucheza uwanja unaotaka. Uwanja wetu sisi ni wa Ushirika Moshi, na mpaka sasa tulikubaliana na uwanja wa Ushirika Moshi. Ukishasema mwenye mamlaka ya kubadilisha ni bodi ya ligi. Ni kweli kulikuwa kuna kitu ambacho hakieleweki vizuri, kwa sababu rais wetu mpendwa, mama yetu anakuja tarehe 22 hapa, lakini kuja kwa mama hakusemi kwamba tunaweza kucheza ama tusicheze. Kwa hiyo sisi tunajua tunacheza hapa, na tuliwaeleza bodi kwamba mama anakuja, na sisi kama wadau na wenyeji wa bodi tumetoa mapendekezo yetu kwamba pamoja na kwamba mama anakuja, wakitupa siku moja zaidi tunaweza tukacheza vizuri sana katika uwanja wetu, kwa sababu nia ni nyumbani na ugenini. Ndio
Kwa kuna uwezekano mkabadilisha siku ya mchezo, sio Jumapili tena.
tumeomba, sisi tumeandika barua pia kuiambia bodi kwamba jamani, chonde chonde, tumepata ugeni wa rais wetu, amiri jeshi mkuu wetu, ambao leo tunacheza Ushirika. Hata kesho tukihamia labda Sheikh Amri Abeid, mama akiamua kwenda naye Sheikh Amri Abeid, mtasema asihutubie, mtakubaliana. Kwa hiyo tumewaomba, tumewaambia bodi tuna hili, tumeomba tuahirishiwe mechi yetu kwa siku moja ili tuweze kucheza Jumatatu katika uwanja wetu. Tunasubiri majibu ya bodi.
Pengine wakati mnasubiri majibu ya bodi, hili la kwamba mchezo wenu umehamishwa venue limetokea wapi? Wakati nyinyi maombi yenu ni kuhakikisha kwamba mchezo huo unasogezwa siku moja mbele ili uchezwe hapa hapa Moshi Ushirika.
Sasa hivi kuna kitu kinachoitwa mitandao bwana. Kama alivyosema ndugu, hii ina nguvu na mara nyingi wakibashiri na kwa kweli. Watu wameunganisha stori zao, wamemuona mheshimiwa rais anakuja, wakasema hapa hapana, hapa lazima tutacheza Arusha. Hatuogopi kucheza Arusha, lakini ukweli ni kwamba tulitaka tucheze uwanja wa Ushirika, na wenye mamlaka kusema ni bodi, na bodi haijawaambia kitu chochote wala mtu yoyote, hawajatukubalia, hawajatukatalia. Tuko tunasubiri majibu. Kaya majibu yatakapotokea, tuko tayari kwa jambo lolote.
Lakini ukiangalia mchezo unahisi utakuwaje? Maana Polisi Tanzania wanapokutana na Yanga mambo huwa yanakuwa ni magumu kweli kweli.
Wallahi unakuwaga mchezo mzuri na sisi tunawatamani kweli wao. Na unajua kucheza na Yanga, Simba, Azam una relax. Ukipata wanakupa nafasi ya kucheza na wewe akipata unatakiwa muingie mapema. Kwa hiyo tunakuwa mchezo mzuri sana na wao wanatujua vizuri sana. Tunapocheza nao tunakuwaga wazuri mno, kwa sababu unacheza game fulani kila mtu ana hamu ya kucheza. Unajua utamu wa kitu, wewe ukifurahia na mimi nikifurahia. Kucheza na Yanga tunafurahi mno kwa sababu ni watu wakubwa, na ukicheza na mkubwa basi jambo, sisi ni underdog. Tukifungwa itakuwa sio jambo, lakini tukiwafunga Polisi itatajwa mno, na ndio lengo letu.
Sawa, ukiachana na hilo, makamu mwenyekiti, Young Africans tayari wameshaanza kulalamika juu ya uwanja, hawafahamu ni wapi wacheze. Kama hofu hivi imewaingia, na mnaweza mkaitumia hii nafasi kuwaadhibu kwenye zile dakika 90 za mchezo.
Yanga anaweza kuogopa? Yeye alivyokuwa mkubwa anaogopa nini? Ameaga Dar es Salaam anakuja kucheza Ushirika na mechi kwa Ushirika na anajua ni Ushirika. Sasa kinachomshtua ni nini? Na uwanja wetu ni Ushirika na alikuja kucheza Ushirika. Na angalia matangazo yote. Wanasemaje? Kituo kinachofuata Ushirika. Waje wacheze Ushirika. Waje wacheze Ushirika, hapa ndio mahali pao. Kwa nini wasicheze Ushirika? Na hapa ndo kwenyewe anawapaswa kupaogopa. Kwani sisi tulipogombana wakamuondoa kazi tulicheza Ushirika? Tulicheza kule Sheikh Amri Abeid. Sasa huwezi kujua. Waje, tunawaheshimu, ni timu kubwa, ni timu nzuri, unbeaten. Waje waoneshe ukubwa wao.
Bila shaka makamu mwenyekiti, labda kuna maingizo mapya ambayo umeona kwa Yanga Sports Club, na juzi walicheza mchezo wa kirafiki pale dhidi ya Mbuni FC kutoka jijini Arusha. Labda mmeona kuna ambao watawasumbua sumbua kwa sababu ni wageni.
Hapana. Yanga watacheza wachezaji 11 na sisi tutacheza wachezaji 11. Atakayechanga karata zake vizuri atashinda, ila sisi tunawaheshimu zaidi wao kuliko wanavyotuheshimu sisi. Sisi tunawajua wao zaidi kuliko wanavyotujua sisi. Kwa hiyo sisi tutapambana nao vizuri sana.
Kumalizia kwa washabiki wa Polisi Tanzania.
Tunawaambia waje kunywa mtori, nyama ziko chini.
Waje wafurahi. Tunapokutana na Yanga mechi inakuwa nzuri mno. Hamna mechi yetu na Yanga ikawa mbaya, inakuwa nzuri na tuna rekodi nao vizuri sana. Toka tulizocheza idadi zinajulikana, tulizopoteza, walizopoteza wao tunajua. Waje tucheze, tumalize vizuri, maisha yaendelee.
Sawa, makamu mwenyekiti, umekuwa ni muumini mkubwa sana wa kusajili vijana wa nyumbani na umekuwa ukisema hivyo, timu yako waga hauna shida ya kusajili wachezaji wa kigeni. Licha ya kwamba unafanya hivyo, lakini unafanya vizuri kwenye ligi. Pengine ubora wenu wa Polisi Tanzania uko wapi ambao hawa vijana wa Kitanzania wanawapa matokeo ambayo yanawafanya muwepo katika sehemu ambayo mliopo katika msimamo?
Unajua, sijui nisemeje, lazima kuamini. Unajua sasa hivi nyimbo zetu za gospel zinafanya vizuri sana. Nyimbo zetu za mnasema za bongo flavor zinafanya vizuri sana kwa sababu tuliwaamini Watanzania. Sasa wanajaza uwanja. Watanzania wenye uwezo ni wakubwa sana, lakini watu wengi wamekuwa na kasumba ya kutokuamini. Hebu nikuulize, hao professional mnawaleta wakubwa sana. Kuna waliotoka Misri, Ulaya na Marekani, wanatoka Zambia, wanatoka Kongo, Sudani, Kenya, ambao kiuchumi, economic wise, kila kitu sisi tuko nao sawa. Sasa kwa nini wao? Ndio maana sisi tunaangalia vijana wa Tanzania kwa sababu tunaona wana umuhimu na wana uwezo wa kucheza. Angalia hata hizo timu kubwa, angalia hizo timu kubwa, angalia Simba, angalia Yanga, angalia kule Kapombe, mwangalie kule Shabalala, waangalie wachezaji wengi ni wa Tanzania, waangalie kina Mkude na nani. Angalia, mwangalie Jobu, mwangalie Mwamnyeto, waangalie watu wengi tu. Ni Watanzania, lakini Watanzania wana kasumba kutokuheshimu vyao. Hili ni jeshi la polisi la Tanzania na ni wajibu wetu kuangalia vijana wetu na kuwaendeleza. Angalia hata mchezaji anaweza kuwa amechoka nini, akija Tanzania anafufuka, akija polisi Tanzania anafufuka kabisa, anafanya wonders kabisa. Angalia mwaka jana Mayanga alikuwa wapi? Angalia mwaka huu yuko wapi? Angalia Ditra mwaka juzi alikuwa wapi? Mwaka huu yuko wapi? Hiyo ndo kazi ya timu ya Polisi Tanzania. Na sasa tumepata wale under 20, under 17 na wengine tumeshawaingiza jeshini. Braza, mwakani itakuwa balaa kubwa sana.
Tuongezee hapo hapo, nini siri hasa ya kuamini zaidi vijana kutoka Tanzania na sio tofauti, imekuwa ni tofauti na timu nyingine wanaamini sana wachezaji kutoka nje?
Kasumba tu. Uwezo upo nakwambia. Vijana wa Kitanzania uwezo upo. Sio unamwona Ajibu sasa hivi pale Azam. Angalia anachofanya. Kwani si ni yule yule? Sasa sisi tusipoamini wa kwetu, kesho national team yetu itakuwaje? Tusipowapa nafasi timu yetu ya taifa itakuwaje? Tunaishia hapa tu. Ndio maana sisi kama jeshi, sisi kama timu yetu tunaangalia vijana na vijana wa Kitanzania. Angalia hata Kevi alivyoondoka Yanga, alikaa kama miezi 9, tumekwenda kumtafuta Kevi. Tukamwambia Kevi bado njoo. Tukaja tumemweka vizuri. Tunaona sasa Geita wamemfurahi. Tunaambia mnamtaka mchukueni. Sisi tunaendelea, lakini sisi policy yetu na sera yetu tutaendelea kuamini Watanzania kuanzia mwalimu mpaka benchi la ufundi mpaka wachezaji. Na sio kama hatuna uwezo, tuna uwezo kabisa kumchukua mchezaji yoyote, lakini kwa nini nikachukua wakati uwezekano wa Watanzania wapo? Kwa hiyo sisi tunapambana na wazalendo wenzetu na tunajua wanafanya vizuri.
Asante.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.
Oh, in! Wow.